Baada ya utambulisho wa Maema, mashabiki wa Simba wamdai Feitoto, ambapo imeelezwa kwamba mashabiki wa Simba Sport Club bado wanaonekana kuwa na mahaba ya kutosha na kiungo mshambuliaji wa Azam FC Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, baada ya kuonekana wakikomendi kumtaka mdhamini wa jezi Jayrutty kumsajili nyota huyo baada ya kuahidi ataletea mchezaji kipenzi chao. Hayo yote yameweza kutokea wakati mkataba ambao waliweza kuingia klabu ya Simba pamoja na Jayrutty ilikuwa inaeleza katika kipengele kimoja hapo ni kwamba kila msimu watamsajili mchezaji mmoja ambaye ni kipenzi cha mashabiki, na ndipo ambapo mashabiki wengi wakaweza kumiminika kwenye peji ya Simba pamoja na mdhamini huyo kudai kwamba wamemtambulisha Neo Maema, lakini wanamhitaji Feitoto ambaye wao waliahidiwa kwamba watamchukua mchezaji ambaye wanamhitaji mashabiki. Mkataba ambao waliweza kuingia Jayrutty pamoja na Simba ni ule wa utengenezaji wa vifaa vya michezo zikiwemo jezi, lakini na vitu vingine ambavyo vitatumika katika mazoezi. Lakini katika mkataba huo ulikuwa na vipengele vingi ambavyo vilihitajika wao waweze kutekeleza, ikiwemo kununua basi toleo jipya aina ya jipya kabisa ambalo linajulikana kama Irizar, lakini pia kujenga uwanja na kujenga ofisi nyingine mpya, huku kukiwa na kipengele cha kudai kwamba watakuwa wanamsajili mchezaji mmoja mzuri na mkubwa ambaye mashabiki watakuwa wamempendekeza, na hivyo mashabiki wakadai haki yao kwa kuwa kwamba ulituahidi utasajili mchezaji ambaye tunampenda, hivyo sisi tunamhitaji Feitoto, huku ikiwa Feitoto tayari ameshaongeza mkataba mwingine kunako klabu yake ya Azam. Hivyo zoezi linakuwa gumu kwa Jayrutty kuweza kumsajili Feitoto kwa kuwa mkataba wake unaweza kuwa ni gari zaidi, hivyo itawagharimu na kwa lazima watumie pesa nyingi zaidi kumchukua Feitoto. Hayo yote yaliweza kutokea baada ya kuweza kumtambulisha mchezaji kutokea Mamelodi Sundowns anayejulikana kwa jina la Neo Maema ambaye alitambulishwa na klabu ya Simba kwa mara ya kwanza kabisa.